Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua sometimes wanasema uongozi ndio unakuja unapata mahali penye wazee wako hakuharibiki jambo. Na mimi nikiangalia uongozi ingine ambaye kuna hii chama imekuja, hii chama ya Eugene Wamalwa inajiita DAP Kenya, ambayo Eugene Wamalwa yeye ndo anaisimamia. Nikiangalia kuna majamaa wawili, kuna mmoja anatoka Mumias na kuna gavana anatoka Trans Nzoia. Huyu anatoka Mumias anajiita PK, mwenye anapiga mpaka ma MCA makofi, yani ana heshima kwa watu wanaomzidi umri. Ukiangalia mtu kama PK, mimi kusema kweli kabisa, chenye PK alifanya na unakuja unapata anajisifu vile ana trend yeye PK anajisifu vile yeye ametrend Kenya mzima in one week kwa kitu ambayo ilifanyika Nyayo, kumaanisha alienda kimakusudi ili aweze kutrend. PK is not a politician. PK yeye ni entertainer. Hata wenye walimweka hapo sijui alikuwa anafikiria nini, waliweka entertainer. Na ndio unakuja unapata mheshimiwa PK, hata ukimwangalia kwa TikTok, hata akikula lazima ajipost. Kila chochote chenye PK anafanya ni wale watu ambaye huwa wako na ile shora, anataka kujionyesha. Na ndio unakuja unapata mtu kama PK astahili kuwa kiongozi, astahili kabisa. Yeye anafaa aende apige TikTok zake. Mimi nashangaa sana ati PK yeye anakuja kubishana na mtu kama Raila Amolo Odinga. Ule ni mtu mkomavu kisiasa, ule ni baba ambaye yeye hakuna mwenye siasa zinaweza fikia za Raila hapa Kenya. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa PK amekosa heshima, na mimi nashangaa na wale wanamuunga mkono. Mimi kama Hat, mimi ni Mluya, natoka Busia, mahali panaitwa Butula, na siwezi unga PK mkono. PK namfananisha na mjinga mwingine hapa anaitwa Nuru Okanga. Wanafanana kitabia, yaani wanafanana kabisa. Ukiangalia mtu kama PK, PK yeye ako na ile roho, yani hana ile kitu inaitwa heshima kwa watu wakubwa. Niliona PK ameanza kutukana mpaka Mudavadi, ameanza kutukana mpaka Wetangula. Yani PK, yani yeye ni wale wanajaribu kuoutshine viongozi wa kule Western. Mimi ninajua mpaka leo hii PK hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Mudavadi. PK hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Wetangula. PK hawezi kuwa na jina kubwa zaidi ya Atwoli. Mimi hiyo ni kitu nakwambia PK, wewe bado ni mdogo, wewe ni kama chawa kwa Atwoli, wewe ni kama chawa kwa Mudavadi, wewe ni kama chawa kwa Wetangula. PK, usijaribu ati unataka kuoutshine viongozi wa Western. Ati sasa wewe unataka kuleta vita vya ukabila kati ya Mjaluo na Mluya. Hiyo haiwezekani. Na kama hiyo ndo umefikiria ati ugonganishe Mluya na Mjaluo, hiyo haitawezekana. Mluya anaoa Mjaluo na Mjaluo anaoa Mluya. Kama PK unafikiri unaweza tumika uweze kutenganisha hizi kabila mbili, I'm telling you my brother, I'm sorry. Hiyo uwezi hata kidogo. Mimi ni Mluya na ninakaa hata na Wajaluo na ni kama ndugu zangu na ni kama madada zangu pia. Wewe unatafuta njia uweze kutenganisha hizi kabila. Mimi nasema wenye wanampokea PK ati wanampokea kama kiongozi. My dear friend, hiyo ni TikTok. PK anatafuta tu kutrend. Amejua mkimuinua juu mwanze kumsifu atatrend. Kwa hivyo PK ye hayuko after ya wewe, yuko after apate followers. PK ako after followers, anataka trend. No wonder unapata anafanya vitu hizi masarakasi. Yeye ni mtu wa kupiga sarakasi, ule si kiongozi, ule ni wa masarakasi tu. Na mimi nasema PK akomeshe mdomo wake. Ninakwambia PK, koma mdomo wako vile ulikoma matiti ukitoka kwa matiti ya mama yako, ukome mdomo wako kwa Raila na ukome mdomo wako kabisa. Hiyo ni kitu nakwambia ukweli. Uweze kujua kuna viongozi na hata kuna msemo inasema lazima uheshimu mtu anayekuzidi umri.
You put a sword. You disrespect a king, you put a sword in your throat. Unajaribu ku disrespect viongozi wa kule Western. Mimi chenye najua na bado naendelea kujua, sisi tunajua Raila Amolo Odinga yeye anaheshimiwa na PK. Kwa Raila ni kama sijui ni kitukuu, sijui ni kilembwe. Mio ni kitu mimi nataka niseme hivi. Ukiangalia, nimekuja kuona kama huyu mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye yeye ndo mwenye DAP Kenya, yeye amekuwa ni kama hata asikiki. Hawa majamaa wawili Natembeya, yani ni kama yani wamechukua hiyo chama. Ukiangalia PK na Natembeya, yani ni kama wanataka kurule, hata mwenye chama ni kama hajulikani. Sasa wewe mwenye chama, kama wale ambao wamesaini kwa chama yako ndo wamebaki wako, yani wanaku outshine. What is meaning of that? Hii kitu ndio kwa maana mimi naunga Mheshimiwa Raila Amolo mkono. Wakati alikuwa anaenda AU, tukaona mtu kama Babu Owino akaanza kujitangaza ati yeye ndo atakuwa opposition leader, yeye ndo atasimamia ODM. Raila akaangalia akaona yeye ni mtu ako na akili na ni mtu amekomaa kihekima na yeye ndo ameteseka na hii chama ya ODM. Akaangalia huyu mtoto mwenye anapayuka payuka tu akisema ati yeye ndo anataka kujiapisha, ati yeye ndo anataka kukua sijui nini. Raila akaangalia, akiangalia huku Anyang', akiangalia huku Orengo, anaona huyu atapotea na chama cha ODM. Akaangalia huku akaona Babu Owino, akaona atapotea na chama cha ODM. Raila chenye alifanya, akajua kuna mwaminifu anaitwa Anyang' Nyong'o. Akaenda akaambia Anyang' Nyong'o, wewe ndo usimamie hii chama. Maana Raila alijua akienda AU bado atarudi kama kiongozi wa ODM, na angepatia Babu Owino angemrusha Raila, angebaki amerudi Bondo kukaa. Angepatia Orengo, Orengo angemgeuza, angemtani. Na ndio kwa maana Raila ni mtu ako na wisdom, ni mtu anaona mbele. Angekuwa kama Eugene Wamalwa, angemezwa. Kama Eugene Wamalwa ameshamezwa na Natembeya, amemezwa na PK, mtu wa sarakasi. Na what about Raila amesafa na chama cha ODM? No wonder vile Raila amerudi kutoka AU, bado amerudi kwa ile kazi yake, siti yake ya ODM ameipata. Hata wenye walikuwa wanajitangaza ati wanasema ati hao ndo sijui what and what, wanaaibika, wanaaibika. Kwa sababu gani? Mimi ninapenda mtu kama, yani ukiangalia mtu kama Raila, yeye sio ule mtu ambaye utampepeta kama jiko. Huwezi pepeta Raila kama jiko. Yeye ni mtu mwerefu na ni mtu anaona mbele. Nikimalizia nasema hivi, PK Salasya, mimi nakuambia heshimu wanaokuzidi umri, wacha kulete uhasama na kugonganisha makabila kati ya Mluya na Mjaluo. Ninajua mtu wa mlima anafurahia, ni kama vile umechukua hippopotamus na ndovu na uwafunge.